Ukombozi wa tatu.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Kulikuwa na mbwembwe na shamra shamra katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alisherehekea kutimiza umri wa miaka 77. Lakini ikizingatiwa kuwa Odinga ni mwanasiasa anayelenga urais mwaka huu, sherehe hizo zilinoga siasa tupu na kauli mbiu za kupigia debe azma yake ya urais mwaka huu. Odinga ameshikilia kuwa umewadia wakati wa ukombozi wa tatu hapa nchini.
Mpaka tuwe na ukombozi wa tatu. Hiyo ukombozi wa tatu mpaka iongozwe na vijana. Hiyo ukombozi ya tatu ni ukombozi ya kiuchumi, economic liberation of Kenya. And I've been telling this because I have experience, I've traveled around the world. We can transform this country and make this country an industrialized country. We can do it.
Waziri mkuu wa zamani anayelenga kuwania urais kwa kutumia tikiti ya muungano wa Azimio la Umoja alionekana kumshambulia naibu wa rais William Ruto, akidai kuwa pesa anazotoa kama msaada ni haramu.
Kila mwezi jamaa yatoa pesa harambee shilingi milioni 100,000 or 100 million shillings every month. Mshahara yake ni milioni 2. Hata Safaricom hawezi kufanya harambee namna hiyo. Proceeds of graft. Proceeds of graft. Hawa watu natakana wawe ndani ya jela, sio watu nje hapo.
Viongozi walioandamana na Odinga wameshikilia kuwa muda wa Raila kuwa rais umewadia.
Lakini tarehe 9 mwezi wa 8, Kanini Kega na wale watu wote wa mlima tutaandamana unyo kwa unyo pale, tuwekee Raila Amolo Odinga awe rais wa tano.
That in the hands of Raila Amolo Odinga, you are in very, very good hands, because Raila is not a thief.
Baba amesimama na Nairobi. Munasikia Nairobi kelele tena? Nairobi has peace.
Wacheni kudanganya baba na siasa za hoteli. Watu waende mashinani. Tuendeni tutafutie baba kura.
Sherehe za kuadhimisha siku hii ziliandaliwa kwa kukata keki pia katika kaunti zote 47 nchini. Licha ya kuwa ana umri wa miaka 77, Odinga anashikilia kuwa bado ana nguvu ya kustahimili makali ya kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.